Naam, kwa mara nyingine tena tunakutana na kama hauja subscribe naomba bonyeza alama nyekundu alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata stories zote za michezo ambapo zinatokea. Naitwa Mchele the Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo, itakuwa poa sana. Na wakati huu story ambayo nakuja nayo, story ambayo nimefumbata ni taarifa kuelekea mchezo wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya Biashara United ambapo unatarajiwa kuchezwa kule uwanja wa Karume majira ya saa 10 kamili jioni. Taarifa kuelekea mchezo huu ni kwamba Simba Sports Club itawakosa nyota wake kadhaa muhimu katika kikosi cha kwanza. Nyota hao ni Tadeo Lwanga aliyepata kadi nyekundu katika mchezo wa watani wa jadi uliozikutanisha timu mbili Simba na Yanga kusaka kombe la ngao ya jamii. Tadeo Lwanga alipata kadi mbili za njano ambazo zilisababishwa na madhambi aliyoyacheza aliyomchezea Feitoto katika mchezo wa kusaka kombe hilo. Lakini kuna Joash Onyango na Kanoute ambao wote ni majeruhi. Joash Onyango alipata majeruhi katika mchezo huo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wao jadi Yanga Sport Club, ambapo Joash Onyango alipata majeruhi hayo alipoenda kucheza mpira wa kichwa na kumpiga kichwa mchezaji mwenzake wa Simba Sport Club Mugalu katika kugombania mpira wa juu. Lakini pia kuna Kanoute ambaye pia naye ni majeruhi, alipata majeruhi katika mchezo huo huo, jambo ambalo lilimfanya atoke kabla ya mchezo kuisha, na nafasi yake ilichukuliwa na Mzamiru Yassin. Lakini pia kuna Jonas Mkude ambaye amechelewa kujiunga na programu ya mchezo wa leo kutokana na msiba aliyoupata. Ikumbuka hata katika mechi ya watani wa jadi Jonas Mkude hakuweza kucheza. Lakini pia kikosi cha Simba hakijasafiri na nyota wake kama Gadiel Michael, Ibrahim Ajibu ambao taarifa zinasema wana matatizo ya kifamilia, na golikipa chipukizi aliyeshushwa timu B Ahmed Feruz. Lakini pia kuna mchezaji kama Morrison ambaye ataendelea kukosekana katika michezo kutokana na kuwa na adhabu ya kufungiwa mechi 3, huku huu hapo utakuwa ni mchezo wake wa pili. Wa kwanza tunakumbuka ni wa ngao ya jamii dhidi ya watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo ambao Morrison alikuwa na utamani kweli kweli. Lakini pia mchezo leo utakuwa ni wa pili na ule wa Dodoma utakuwa ni ndio mchezo wake wa mwisho kulingana na adhabu aliyopewa. Lakini pia kuna Kibu Denis aliyekosekana katika mchezo wa juzi dhidi ya Simba na Yanga, yupo katika programu ya mchezo wa leo na huenda kaanza katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Tukirudi nyuma kidogo, Simba Sports Club walicheza mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, ambapo waliambulia kichapo cha goli moja, goli pekee ambalo lilifungwa na Fiston Mayele Mkongo huyo ambaye alifunga dakika ya 11 akipokea pasi sukari kutoka kwa Faridi Musa. Simba Sports Club kuelekea mchezo huu wa leo wana kibarua kizito kwa sababu Biashara bado ni timu kubwa na timu ambayo ina na yenyewe ni mwakilishi katika mashindano ya CAF. Lakini pia ukiachana na mechi ya leo, Simba Sports Club bado wana kibarua kizito katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika, ambapo mechi ya kwanza watakutana na Galaxy. Sasa Simba Sport Club wanahitaji maandalizi ya kutosha. Ukiangalia wachezaji wao wapya ambao wanahitaji kuzoea, wanahitaji kuwa na muunganiko mzuri na wanahitaji kuzoea changamoto za uwanjani. Wachezaji kama Sako, kwa wachezaji kama Banda, wachezaji kama Kanoute ambaye ni majeruhi. Kuna wachezaji ambao wana mchango mkubwa katika klabu ya Simba Sports Club ambao wanahitaji kuzoea changamoto za uwanjani na kujiona. Lakini pia mwalimu ana kazi nzito ya kuandaa wachezaji hawa ili kukabiliana katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Na ikumbuke kwamba Simba Sport Club walipoteza mbele ya TP Mazembe ambapo walipigwa goli 1-0, lakini pia wamepoteza mbele ya Yanga Sport Club ambapo pia wamefungwa goli 1-0. Lakini pia katika maandalizi yao ambao yafanya Morocco, walidraw mechi mbili kule Morocco, lakini pia walipokuja nyumbani walidraw dhidi ya timu kutoka Tanga, Coast Union. Lakini pia tumeona Wamekuja kufungwa na klabu ya Yanga the Africans. La kipi ambacho sasa mwalimu afanye? Kwa kuwa tumeona timu ya Simba sio kama ile Simba ambayo ni ya msimu uliopita, Simba ya akina Chama, Simba ya akina Miquissone, sio Simba hii ambayo ipo, na hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuongelea Miquissone na Chama kwa sababu sio wachezaji tena wa Simba. Kitu ambacho tunatakiwa kukiongelea sasa hivi ni wachezaji ambao wapo Simba. Tuna wachezaji Simba wana wachezaji wazuri. Tunamwona Banda, Peter Banda, tunamwona Sakho, tunamwona Kanoute, tunaona wachezaji wazuri. Kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kufanya? Na tumeona katika mchezo dhidi ya Yanga, sijajua kama ni Yanga wamewafuata Simba walipo ama Simba imedrop ama imeshuka. Lakini kitu ambacho mimi nakiona hapa ni kama Yanga wamewafuata Simba Sports Club walipo, yani kiwango chao Yanga kimeongezeka kwa sababu ukiangalia pasi nyingi Yanga wamecheza kuwazidi Simba, na ukiangalia katika mechi, ukirudisha nyuma mechi kadhaa za msimu uliopita waliocheza Simba na Yanga, Simba alikuwa anacheza pasi nyingi zaidi ya Yanga. Tumeona katika ukiangalia katika mchezo wa Julai ambapo walikutana Simba na Yanga, ambapo Yanga waliibuka kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Zawadi Mauya. Uliona Simba Yanga walipofunga goli lile, waliendelea kukaba, yani waliendelea kuzuia, walirudi nyuma wote wakaanza kuzuia. Lakini tofauti iliyopo kati ya mchezo uliopita wa watani wa jadi hawa katika ngao ya jamii wa juzi ni kwamba Yanga walipofunga goli lile walihitaji kuongeza goli jingine, hawakulinda, walikuwa wanashambulia, walikuwa wanarudi wote nyuma na wanaenda wote kushambulia. Sasa tofauti yake ni nini? Kwamba Yanga kuna kitu ambacho kimeongezeka. Tumeona kuna wachezaji wazuri ambao wameongezeka pale katikati. Tunamwona kuna Khalid Aucho, tumeona kuna Bangala ambao wameisukuma timu kucheza vizuri. Walikuwa wanacheza nyuma ya Feitoto na wakampa nafasi Feitoto kusumbua ngome ya Simba Sports Club. Tumeona Feitoto mpaka amesababisha Tadeo Lwanga kupata kadi nyekundu, na kitu ambacho ingekuwa ni dakika za mwanzoni ama ingekuwa ni kipindi cha kwanza Tadeo Lwanga kupata kadi nyekundu, labda leo tungekuwa tunaongelea mambo mengine, labda Yanga wangefunga magoli zaidi. Lakini pia Yanga wangetumia nafasi ambazo walikuwa wanazipata, nahisi ama kwa fikra zangu Yanga wangefunga goli zaidi ya moja. Na tuliona Simba Sport Club walikuwa wanapiga cross nyingi, wamepiga cross nyingi tofauti na Simba katika mchezo uliopita, tofauti na Yanga katika mchezo uliopita. Lakini mpira ambao tumeuzoea wa Simba katika msimu uliopita, Simba ilikuwa sio ya kupiga cross. Simba ilikuwa ni inaingia katikati, inaingia magoli yake ilikuwa ni ya kuingia kutafuta katikati ndani ya 18, ndani ya 6, magoli yake ndio ilikuwa hayo. Lakini sasa hivi tunaona mchezo wao wa hivi juzi ilikuwa ni wanatafuta magoli yao kwa njia ya cross, wanatafuta cross. Kama unakumbuka cross moja ndio ilifanya Joash Onyango akapata majeruhi baada ya kupiga kichwa akampiga Mugalu, alikuwa anagombania mpira wa juu. Lakini pia kitu ambacho mwalimu anatakiwa kuangalia ni kwamba atumie mfumo gani ambao utakuwa sahihi, ambao utakuwa rafiki kwa wachezaji ambao yupo nao kwa sasa. Kumbuka na wachezaji ni vijana ambao wanaweza kufundishika, lakini pia ikumbuke kwamba kuna mchezaji kama Larry Bwalya ambaye alikuwa anajaribu kuichezesha timu lakini mwisho wa siku akachoka. Lakini mchezaji kama Chama ambaye alikuwa anabeba mfumo wa mwalimu kichwani kwake na anaichezesha timu ambavyo yeye anataka, na mwisho wa siku anaamua leo anaamua timu icheze vipi na mwisho wa siku inapata ushindi. Lakini Larry Bwalya alichoka. Na ikumbuke sio kila midfielder anaweza kupiga, ama sio kila kiungo anaweza kupiga, kila kiungo anaweza kupiga pasi vizuri basi anaweza akaipa matokeo timu. Tumeona Bwalya alikuwa anapiga pasi vizuri lakini mwisho wa siku alichoka, na wachezaji kama Sakho alichoka, kitu ambacho kilifanya timu ya Simba Sport Club kule mbele ikawa kama wachezaji wamelala. Lakini Mzamiru Yassin alipoingia tuliona kama timu iliamka tena. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni mwalimu aangalie mchezo gani ama mfumo gani ambao timu yake itakuwa inatumia ambao itaipa matokeo. Na tumeona katika kipindi cha kwanza mwalimu Didier Gomes da Rosa aliingia na mfumo mwingine, na aliporudi kipindi cha pili aliingia na mfumo mwingine. Hiyo ni kutokuona na kutoona kitu ambacho alikuwa anakitegemea kikitokea uwanjani. Na Wachezaji wa Simba Sport Club waliingia kwa panic, lakini wachezaji wa Yanga Sport Club walitulia na wakacheza mpira kiasi kwamba hata kwa wakati walikuwa wabutui, wakati wakiokoa mpira wa nyuma walikuwa wanatulia, wanapiga pasi kiasi kwamba ambacho ilifanya Yanga kuongoza kwa pasi nyingi kuliko Simba, kitu ambacho hakikuwa karibu, hakikuwa ni cha kawaida kwa Yanga katika msimu uliopita. Katika mchezo huu ambao wanakutana Biashara, tutaona kitu gani ambacho kitakuwa kimeongezwa kwa wachezaji wa Simba Sport Club. Tutaona wachezaji kama kina Sakho, kina Peter Banda. Tutaona mfumo ambao mwalimu atatumia na itatupa majibu kwa kule ambako tunaelekea. Mchezo wa leo utatupa majibu ya vipi Simba Sport Club katika ligi ya mabingwa Afrika, kitu gani ambacho watafanya. Tusubiri na tuone katika mchezo wa leo. Jina langu ni Mchele The Great, ni follow Instagram na endelea kufuatilia Public Media kwa habari za kimichezo. Chao.